Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, na usisahau kusubscribe for our YouTube channel ukiandika Lokoma Radio pamoja na TV. Nikumbushie tu tamthilia ya Lawama iko tayari kwenye channel ya Azam TV kwenye sinema zetu channel namba 103 na kila siku za Jumatatu mpaka Alhamis kuanzia saa 1 jioni huko na kuendelea. So enjoy series ya Lawama kupitia Azam TV kwenye sinema zetu. Okay, ninayo furaha sana kubwa na heshima kubwa kumkaribisha moja kati ya wanamama legendary icon, unaweza kusema #iconic kwenye tasnia yetu ya filamu hapa Tanzania, Bongo Movies. Welcome to the show.
Thank you.
Hongera. Nimebarikiwa leo kukutana na legendary, na mimi nina furaha sana tumekutana kwa mara nyingine tukiwa na afya njema, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
Amen. Yeah. Kabisa. Hilo ndo kubwa kuliko yote.
Ni miaka 7 ama 8 hapo katikati. Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana tukiwa kwenye kituo kimoja cha radio, na mlikuwa mna kipindi chenu cha masuala ya filamu ambacho kiukweli kabisa kilifanya vizuri sana.
Yeah.
Uzuri ni kwamba umebarikiwa vipaji vingi kama sikosei.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ni kweli hilo Mama Natasha?
Kabisa.
Na hili ulianza kuligundua muda gani?
Niligundua toka nikiwa mdogo. Lakini hata hivyo, kwanza kabla sijaanza nikupe credits zako, kwa sababu katika hicho kituo ambacho tulikutana ulikuwa mwalimu wetu.
Yes.
Kwa hiyo unayemtazama Aloy hapa usimuone ukamchukulia poa, alikuwa mwalimu wangu. Alinifundisha jinsi ya kutumia hii mitambo na nini.
Mixer.
Ya, hongera sana.
Pandisha hivi.
Hongera sana. Siwezi kusahau.
God is good. Mungu ni mwaminifu.
Yeah. Na nashukuru kwa sababu ulitufundisha kwa upendo, kwa upole.
Yes. Ni kweli.
Maana unajua mtu mzima naye kumfundisha saa nyingine unaona kama unafanya makusudi, lakini tulienda vizuri na mpaka tukajua. Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay, mimi nili actually sikujigundua kama na vipaji hivyo wakati nilipokuwa mdogo, lakini kitu cha kwanza ambacho mamangu aliniambia ni kwamba wakati nimezaliwa tu sikukaa mimi karibu miaka 20 ya maisha yangu sijaishi Dar es Salaam.
Yeah. Okay.
Hata michezo ya kitoto sijuagi ya Kiswahili, michezo ya kizunguzungu tu.
Yes.
Sasa tulipokuwa Ufaransa nilikuwa na mwaka mmoja hivi, mwaka mmoja miwili, wakati najifunza kuongea. Ikawa nikajua sana lugha ya Kifaransa mapema kuliko mamangu au babangu.
Yeah.
Kwa hiyo ikafika mahali wakienda mdukani, mimi sasa ndo mtafsiri sasa. Mama ananiambia Kiswahili, mimi namwambia yule Kifaransa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hicho kilikuwa kipaji kimojawapo ambacho mama aligundua. Kwa hiyo ninavyozidi kukua ndo nagundua vingine, najigundua kumbe mimi actually kwanza nilikuwaga DJ ujue.
Haiwezekani.
Ila sikuipenda hiyo kazi.
What?
Ikafika paka kuna party za kifamilia, nikifika tu Suzi, wakati anaitwa Suzi sio Natasha. Fanya nani, kaa kwenye mziki hapo.
Okay.
Nakaa kwenye mziki, afu kachwe zile cassette unajua napangilia mziki, unatoka huu unakuja huu unakuja.
Yeah.
Lakini sikupenda. Kwa hiyo ikafika wakati nikaanza kukimbia. Ikiwa tu sherehe na mimi najificha. Mpaka mtu mwingine akae kwenye nani redio ndo narudi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwepo, nikajikuta kwamba nakuwa MC, nikajikuta kwamba nakuwa mwigizaji, nikajikuta nashona.
Yeah.
Yaani nikakuta vitu vingi vinakuja tu, naona hichi nakipenda, nakifanya nakiweza, watu wanafurahia. Kwa hiyo ndo hivyo. Nina vipaji vingi, namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa hiyo jinsi ninavyokuwa, vingine nikiona hivi sivipendi na viacha, ninavyovipenda naendelea navyo.
Asa hii ya uDJ itakuwa ni kwangu ni mpya. Kwenye kushona mimi nakufahamu vizuri na kwenye industry ya filamu Tanzania. Hii ya uDJ kwa nini uliamua kuacha?
Sikuipenda tu toka moyoni mwangu.
Okay.
Yeah, ndio nakwambia mpaka ikabidi nilikuwa najificha. Sikuipenda. Nilikuwa nafanya, naona watu wanaenjoy sana, lakini kwanza naona mimi sichezi, Mimi niko nyuma huku, kwa nini nawafurahisha wao, watu wanafurahi, mimi nimekaa tu huku kama fala fulani hivi, kazi yangu kuchagua muziki. Nikawa yani sikuipenda toka moyoni, sijui kwa nini tu.
Yeah.
Lakini nadhani ningeendelea mpaka leo. Labda ningekuwa moja wa ma DJ legenda wakubwa.
Ingekuwa moto wakubwa sana. Ulaya, lakini kuna DJs ambao ni wenye umri wako na wanafanya vizuri sana. Yes, na inalipa, sijui niliona ni nchi gani, sikumbuki vizuri, Uturuki huko ilikuwa inalipa vizuri sana. Okay, tuzungumzie kuhusiana na maisha kwa ujumla. Umeniambia ulianzia safari yako ukiwa Ufaransa.
Yeah.
Ilikuwaje? Ulizaliwa hapa hapa Tanzania ama ilikuwaje? Hebu tupe story yako kidogo.
Nilizaliwa hapa, nilizaliwa katika hospitali ya Ocean Road. Wakati wanaita St. Margaret. Wakati wa St. Margaret alikuwa mtoto wa Malkia.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri alikuja kufungua sijui hiyo hospitali ndo akampa jina lake. Kwa hiyo nikazaliwa hapo. Lakini baada ya mwaka mmoja tu nikaondoka, nikaenda Ufaransa na wazazi wangu. Babangu alikuwa anafanya kazi ubalozini, mamangu alikuwa ni nurse. Kwa hiyo tukaenda kule. Tulivyorudi, yani hatukurudi Tanzania. Baada ya mwaka huo tukaenda tena China. Peking wakati wanaita sasa hivi ni Beijing. Tukaenda tukakaa pale karibu miaka 5.
Yes.
Kutoka hapo nikarudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam nikakaa muda kidogo, tukaenda Angola. Kwenda Angola tukakaa miaka 5 tena. Unaona? Alafu ndo tukarudi hapa sasa.
Wakati huo baba ndo alikuwa anahamishwa hizo sehemu zote hizo na serikali.
Yeah. Yeah.
Okay, sasa professional yako kabisa ilikuwa ni nini?
Actually hata sijui kwa sababu na vitu vingi tu.
Ambayo mzee aliamua kutoa fedha yako ili kusudi uingie darasani ilikuwa ni kitu gani?
Ya ilikuwa ni kushona.
Okay.
Lakini sikusoma kushona. Nikataka kusomea umeme. Lakini baadaye nikasema eti akili zangu za kijinga sasa umeme watu wanakufa eh. Cheza chezea umeme unaweza ukafa. Nikaacha. Yaani nilikuwa sijatulia, sijashika hasa kitu gani ambacho nakipenda sana.
Yes.
Kwa hiyo niliposomea umeme nilisoma kabisa.
Okay.
Shule ya sekondari pale Bagamoyo nikasoma kabisa umeme, lakini kiukweli na yenyewe sikuupenda sana. Nikaacha, unaona. Nilipoacha nikarudi sasa nikakaa nikaanza sema ngoja niingie kwenye sanaa. Nikaingia, nafikiri hicho labda ndio kitu nilikuwa nakipenda ingawa wakati nilikuwa sikijui. Unajua sasa hivi watoto wetu wana uwezo wa kuchagua kitu wanachokitaka mapema. Lakini sisi wakati ule ilikuwa mtu anafika mpaka hata chuo kikuu hajui anakwenda wapi.
Okay.
Tulikuwa na mwelekeo. Tulikuwa tunajua tu kwamba tunaishi tu, lakini sio kwa kuchagua. Sasa hivi mtoto hata mdogo mwambia wewe unataka kuwa nani? Pilot.
Yes.
Na atakaa kwenye dream yake mpaka anakuwa pilot kweli.
Ni kweli kabisa.
Lakini wakati ule ilikuwa haipo hivyo. Kwa hiyo unakwenda kwenda hata hujui tu, unashika hichi, unashika kile. Saa nyingine unaona kile ninachokipenda labda ndio nakiweza, unaona. Lakini kumbe kuna kingine hata labda hupendi hivyo, lakini ungesomeshwa vizuri ukakishikilia ukaenda. Kwa hiyo nikaacha sasa, nikaanza kuingia kwenye sanaa. Nikafanya mazoezi sana pale Nyumba ya Sanaa wakati ule.
Ulianzia kwenye kikundi gani kwa mtu ambaye?
Nyumba ya Sanaa, nilianzia Nyumba ya Sanaa pale.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunafanya ngoma, tunafanya, actually nilifanya pia modeling. Nilikuwa naonyesha nguo, nimefanya vitu vingi. Nilikuwa naonyesha, kuna wakati kulikuwa na onyesho kubwa pale Nyumba ya Sanaa nilifanya.
Okay.
Na nilikuwa ndo mtu mwenye nguo nyingi kuliko wote.
Sure.
Nilikuwa na nguo peke yangu, nilikuwa na nguo kama 10 hivi au 11, kitu kama hicho. Wengine wote walikuwa na nguo 1 2, lakini mimi nilikuwa na nguo nyingi sana mpaka ikabidi sasa nikaanza badala ya kutembea catwalk ile ya kawaida, nikaa sasa nacheza ngoma.
Yes.
Kwa sababu naona nimeenda mara nyingi.
Yeah.
Sasa basi nifanye kitu kingine cha tofauti.
Ni kweli. Yes.
Kwa hiyo nikafanya pia hiyo, lakini pia sikuipenda. Kwa hiyo nikabaki sasa kwenye nani, nikarudi kwenye mziki sasa. Nikaingia kwenye mziki. Patrick Barisidi alikuwa na bendi yake wakati wa Afro 70. Nikafanya naye pale mazoezi. Ikawa siku ya kurekodi, bahati mbaya sikupata bahati ya kwenda studio. Kwa hiyo wenzangu walienda wakarekodi, mimi sikurekodi. Nikarudi tena kwenye mziki, tukakaa tukafanya fanya bendi mpaka bendi ile ikaja ikafa.
Okay.
Ilipokuja kufa Afro 70.
Ilikuwa inaitwa band gani? Afro 70.
Afro 70 wakati huo.
Na watu gani maarufu walikuwa kwenye hiyo band wakati mlikuwa mna?
Alikuwa Patrick Balisidya mwenyewe marehemu, alikuwepo Freedom Balisidya na wengine alikuwepo na nimeshawasahau wengine, lakini walikuwepo wawili watatu hivi ambao kwa kizazi cha sasa hivi sidhani kama mnawajua.
Yes.
Yeah.
Mwaka gani ilikuwa?
Sasa hapo kwenye mwaka hapo mimi msahaulifu kweli kweli, ukiniambia yeah, mwaka 85 nadhani kitu kama hicho.
80 na huko. Miaka ya 80 na. Okay.
Yeah.
So unakumbuka ni mara ya kwanza kuonekana kwenye hizi by the way, zamani mlikuwa mna ile michezo, sio?
Yeah.
Ndo hizi tamthilia.
Michezo ya kuigiza.
Michezo ya kuigiza.
Wanaita michezo ya kuigiza.
Ya kuigiza.
Yeah.
Na ilikuwa ni station gani ulianza?
Naruhusiwa kuitaja?
Yes.
ITV.
Aha.
Yeah, nilianza na ITV kwenye
Ambayo ilikuwa ni mchezo gani maarufu?
ulikuwa michezo ilikuwa mingi mingi sikumbuki, lakini kipindi kilikuwa kile kikundi kilikuwa kinaitwa Raha Leo nadhani, na kipindi chenyewe kilikuwa kinaitwa Raha Leo nadhani, nimesahau. Kwa hiyo ndo nikaanza pale. Na nakumbuka kabisa sini yangu ya kwanza niliigiza pale Tabata Relini saa 7 mchana, jua kali, sisahau that day.
Aha. Na ndo siku ya kwanza unaonekana kwenye television. How do you feel mara kwanza unaonekana kwenye television kubwa kama ile pale na nchi inayokwenda kukutazama?
Yeah.
Mtaani ilikuwaje? Labda kipindi hicho ulikuwa tayari umeshaolewa?
Bado. Bado.
Aha.
Sasa nikwambie kitu. Nilisafa karibu miezi 6 kuifuatilia hiyo dream yangu.
Okay.
Kwa hiyo hata siku nilipokuja kurekodi, Sikuwa excited kiasi hicho. Nilirekodi lakini nikajua anyway labda haitatoka, unaona. Ingawa mzee Jongo wakati marehemu aliniambia, mama umeigiza vizuri sana. Unaona, akanisifia sana. Nikasema okay, labda. Haya, nikarudi nyumbani nikasubiri. Nadhani ilikuwa ni Jumatano kilikuwa kinatoka kile kipindi. Jumatano kikatoka kweli.
Yes.
Watu walikuwa pale nyumbani walinisifia, lakini mimi sikuona kama ni, yani unajua kitu umekitamani sana alafu unakuja unagundua kama umekipata afu ukipendi tena, si unaona?
Kitu kikubwa. Yes.
Yani sikuwa excited kabisa. Nikaangalia tu okay, umefanya vizuri sijui nini mtaani nyumbani pale wana nani. Kesho yake mtaani wakaanza kusema tumekuona jana, tumekuona. Okay, mmeniona mimi. Okay. Nikaichukulia poa, unaona. Ikaenda hivyo. Sasa baadaye kuanzia hapo nikaanza sasa kurekodi kila wiki.
Okay.
Na kile kile kikundi changu. Yaani nikarekodi kila wiki, nikaanza sasa taratibu naanza kuwa superstar, watu wanaanza kukuona, wanakupenda.
Superstar. Na wakati huo ilikuwa ni hiyo hiyo Natasha ama ilikuwa na jina jingine ulikuwa unatumia?
Yeah, actually siku hiyo sasa ninakwambia hiyo saa 7 mchana hiyo ndo hapo hapo waliniuliza, okay, sasa unatakiwa uje kurekodi hapa, chagua jina. I was nichague jina. Jina kivipi yani? Kwa sababu sikweni, kwa sababu fikia miezi 6 nakuja pale na waangalia wenzangu wanarekodi, namaliza tunaondoka.
Yeah.
Mama Jumamosi sawa. Jumamosi ikifika tena nakuja na waangalia wenzangu wanarekodi wanaondoka. Kwa hiyo hata sikuja nimejipanga kwa namna yote. Sasa siku hiyo tu all of a sudden mtu anakuambia tafuta jina. Tafuta jina, unaenda kuigiza, tafuta jina. Okay, sasa wakati nachukuliwa tena, twende twende twende, kule unafanya haraka twende. Njiani wakati natoka pale kwenye basi mpaka kufika kwenye hiyo sehemu ya kushutia, ilikuwa kama hatua 10 hivi.
Yeah.
Nikafikia jina, nikafikia jina, jina, nikasema, likaja Natasha.
Okay.
Na Natasha ilikuwa ni kwamba wakati tuko Angola, tulikuwa tunaangalia sana sinema za Kirusi. Na Warusi walikuwa ndio jina lao hilo. Kwa hiyo waigizaji wawili watatu, Natasha utamkuta. Natasha utamkuta.
Oh.
Kwa hiyo kwa sababu lilikuwa liko kichwani ndio nikajia Natasha.
Natasha.
Mzee Jongo akaniuliza jina gani? Nikamwambia Natasha.
Natasha.
Natasha, Natasha. Okay, Natasha zuri, Natasha. Chukua, ingiza. We anza kucheza hapo. Yule mmoja yule alikuwa Mabehewa nadhani na Mzee Onyango.
Mara moja.
Akaanza moja kwenye Natasha sijui nani nani nani, kwa sababu hicho kundi pia Mzee Onyango alikuwepo. Na imagine yuko paka leo na anaigiza.
Okay. Imagine.
I say Mungu mkubwa.
Just like that.
Yeah.
Okay, that's great. Tuko na Mama Natasha ama maarufu kama Natasha. Huyu ni icon, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni wajasiriamali kama ulivyomsikia anazungumza hapa kupitia kwenye the package ya Lokoma Radio Online. Tunaendelea na story hapa. Kama una lolote unaweza uka drop comment yako hapa kupitia kwenye channel yetu ya YouTube kama Lokoma Radio. Okay, let's talk about film industry. Upepo unauonaje kwa sasa hivi? Na thanks God sasa hivi unaonekana kwenye tamthilia, nimekuona nyingi sana Natasha, nimekuona ni mbili.
Mbili kwa sasa hivi ni mbili ambazo zinaruka zote kwa pamoja. Yeah.
Aha, hizi zingine zilikuwa ni filamu ambayo ni Lawama,
Yeah. Lawama sipo. Niko Wimbi, yeah, na Mchongo.
uko kwenye Wimbi pamoja na Mchongo. Hizi ni kampuni mbili tofauti.
Tofauti kabisa.
Okay, safi sana. Unaonaje matunda kwa sasa?
Actually kwa sasa film industry imekuwa. Na imekuwa si tu kwamba imekuwa kwa kukua, lakini pia kwa shekeli.
I know.
Yeah.
Make big.
Maana wakati ule ilikuwa imekuwa, lakini sisi tulipoanza wakati ule tunaanza, kwanza tunaanza kwa kujitolea.
Yes. Yeah.
Tumejitolea tu, tunakwenda, tunarudi, tunatoa hela yetu, tunafanya nini, just for fun. Unaona, unasema ngoja tu nifanye kwa sababu kitu napenda. Nakumbuka mimi nilifanya hiyo ya kwanza kabisa ambayo nilifanya mpaka nikamaliza, kikundi kikafa. Baadaye ndio yule mzee alituita, mzee Janja, akatuita akasema njoo mchukue hela. He, napata hela kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Nikaenda, nakumbuka Chang'ombe alikuwa anaishi yule mzee. Nikafika, baba watu alikuwa mwaminifu. Maana angeweza hata kuchukua na kunyamaza kimya.
Yeah.
Lakini akanipa hela, mshiko nikaupata mkononi, nikasema Mungu wangu ajabu, baba nakushukuru hela nimeipata. Unaona? Lakini kwa sasa hivi mtu anakuita, mnaongea, okay, nini kinachoweka mjini? Au ushaongea, ushasema na filamu yangu na nini, nini, haijalishi sana. Kinachotuweka mjini nini hela, maokoto shingapi hapo unanilipa? Mkishamaliza mnapatana, mnacheza.
Na sign.
Tofauti na pale mwanzo ilipokuwa. Kwa hiyo sasa hivi industry imekuwa na imekuwa kwa sababu pia upande wa mshiko, na kuna watu ambao wamejitolea kudhamini hizi TV kubwa kubwa wanajitolea kudhamini. Kwa hiyo wa maproducer wanapopata na wenyewe wanatupa na sisi huku chini, basi tunakwenda vizuri.
Yes. Kwa hiyo unaamini ya kwamba mabadiliko ambayo yamekuja kwenye hizi channel, let's say DSTV, Azam, hizi platform kubwa kubwa kidogo zimeleta mabadiliko kwenye financial issues.
Yeah, mabadiliko makubwa sana zimesaidia.
Okay.
Yeah.
That's nice. That's really nice.